Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wageni dhidi ya wenyeji Ruvu Shooting, wenyewe hupenda kujiita Barcelona ya Bongo ama wazee wa kupapasa, ambapo mchezo huu utavutia sana kwa sababu ukiangalia vikosi vyote vimeweza kujiandaa vizuri sawa sawia. E bwana, kuelekea katika mchezo huu timu zote mpaka sasa zimecheza michezo mitano. Simba wameshinda michezo mitatu na kusare michezo miwili. Kwa sasa wana alama 11 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku Ruvu Shooting wenyewe wazee wa kupapasa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo miwili, wamefungwa michezo mitatu, na ukiangalia wanakamata nafasi ya 10 wakiwa na alama 6 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara aka NBC ligi kuu. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi, kwa sababu ukiangalia hususan mashabiki wa kikosi cha Simba kwa sasa wapo chini ya kocha mpya Pablo Franco Martin kutokea katika nchi ya Hispania, ambapo watu wengi wanatamani kwenda kushuhudia kuona ni mfumo gani kocha huyu atakuja nao, ni kwa kiasi gani wachezaji ambao watakwenda kutumika. Je, watakuwa katika level ile ambayo tumezoea kuiona ndani ya kikosi cha Simba ama wachezaji watakuwaje? Kwa sababu tokea kocha Pablo Franco Martin ajiunge na kikosi cha Simba mpaka sasa amecheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Cambiaso Sports Academy, lakini wachezaji wake wengi hawakuwepo kutokana na majukumu ya kwenda kuzitumikia timu za taifa. Ebana, kuelekea katika mchezo huu tuambie kwa upande wako kama unaamini Simba Sports Club atapata ushindi, gonga like hapo kisha tuambie Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya Ruvu Shooting katika session ya comment, kisha tuambie unashabikia mchezo huu ukiwa mkoa gani. Ebana, kuelekea katika mchezo huu kuna taarifa si nzuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club inaposemekana kwamba Simba watawakosa wachezaji wake 9, ambapo wachezaji hao wote ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukienda kuanzia wachezaji watano ni majeruhi. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji wa kwanza ni Ibrahim Ajibu, alipata majeruhi akiwa mazoezini. Mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Israel Patrick Mwenda, huyu alipata majeraha akiwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kuna Taddeo Lwanga alipata majeruhi katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy uliofanyika katika uwanja wa Mkapa na Simba walipoteza kwa bao 3-1. Mchezaji mwingine ni Chris Kope Mutshimba Mugalu ambapo alipata majeruhi akiwa mazoezini katika majukumu ya kuitumikia timu ya Simba, na mchezaji mwingine ni Jeremiah Kisubi. Kwa hiyo hao ndio wachezaji watano ambao ni majeruhi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji mwingine wa tano ni mchezaji wa sita ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Mchezaji huyu atakosa mchezo kutokana na swala la kupata red card, ambapo alipata red card katika mchezo wa Simba dhidi ya Namungo, katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambapo mchezaji huyu aliweza kumpiga kichwa Abushe, ndio maana aliweza kupewa red card na atakosa michezo mitatu. Huu ni mchezo wa pili kukosa mchezaji Henock Inonga Baka aka Varane. Lakini kwa upande kuna wachezaji ambao wamechelewa kurudi kambini. Hii ni kutokana na timu zao za taifa kuchelewa kumaliza mechi. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji wa kwanza ni Peter Banda kutokea katika nchi ya Malawi, ambapo mchezaji huyu alichelewa kumaliza mechi za timu ya taifa akiwa na Malawi, na mchezaji mwingine ni Larry Kamucha Chabwalya kutokea katika nchi ya Zambia, naye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Ruvu Shooting. Hii ni kutokana na kuchelewa kurejea kambini, kwa hiyo hakuweza kuendana na program za kocha Pablo Franco Martin. Lakini kuna taarifa za mchezaji wa nane ambapo taarifa hizi zimeweza kutufikia siku ya jana, ambapo mchezaji huyu ni kwamba anafahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe. Kuna uwezekano beki wa kulia wa Simba Shomari Salum Kapombe akaukosa mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting wa ligi kuu NBC. Hii ni hatua hiyo inatokana na nyota huyo kuumia goti siku ya jana, ambapo Simba walikuwa wakicheza mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa CCM Kirumba na alishindwa kuendelewa, akafungwa bandeji eneo la goti huku akionekana akichechemea. Kwa hiyo wakati Kapombe Akiwa kwa sasa anauguza goti lake ni 50% za kucheza, 50% za kuukosa mchezo wa leo. Kwa hiyo huenda Shomari Salum Kapombe naye akaukosa mchezo wa leo. Ukiangalia Israel Mwenda ni mgonjwa, Kapombe ni mgonjwa. Huenda leo kocha akaja na mfumo ule wa back three, yani mabeki watatu wa nyuma ndani ya kikosi cha Simba. Bwana, hebu tuambie kutokana na wachezaji hao wa kikosi cha Simba, tukianzia Ibrahim Ajibu, Israel Mwenda, Taddeo Lwanga, Chris Mugalu, Larry Bwalya, Jeremiah Kisubi, Henock Inonga Baka Varane, Peter Banda, bila kumsahau Shomari Salum Kapombe. Ni wachezaji 9 ambao wataukosa mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Una nini cha kuongelea? Je, itapelekea Simba kupata matokeo mabaya? Tuambie katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.